Inazungumziwa. Yesu alikuwa mtu wa dini gani?
Hakuna dini.
Yesu alikuwa Mkatolika?
Hapana.
Hapana.
Alikuwa Mporo?
Hapana.
Musulman?
Hapana.
Sikatenda?
Hapana.
Branham?
Hapana.
Alikuwa mtu wa dini gani?
Hakuna dini.
Amena.
Amen.
Amesema sana Yesu alitawaza. Soma mzuri kuona pale vile andiko. Yesu akamtaka maji akatia mpua ngapi mara tatu?
Sisi.
Mara tatu akatia mapua wapi?
Hakuna.
Yesu alikuwa Muislamu. Uislamu ulikuja na Muhammad. Ndiye mwanzilishi wa Uislamu. Nachukua haya Koran. Amena.
Amen.
12 chapitre 19 tafsiri yake. Tena Uislamu ulikuja nani na Muhammad. Yesu alikuwa Muislamu. Uislamu unakuja msisaidizi na Muhammad. Amena.
Amen.
Yesu kwa mtu wa dini yoyote, magumu tuko nayo na kama watu wa mingi watakosa mbingu ni madini.
Kabisa.
Hata mpreshe parole. Akamwambia sasa si dini yetu sisi sema hivi. Amena.
Amen.
Biblia inasema si dini yetu sisi sema hivi. Sasa tupate dini yenu kwa nani? Yesu Kristo.
Shida.
Yesu hakuwa mtu wa dini hata hii moja. Alipreshe watu wote. Na ndio injili Yesu ametutuma tukufikishie nayo. Hapana kuwa mtu wa dini. Kama kwa mtu wa dini utapinga neno la Mungu na kuokoa roho yako juu ya dini yako.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Leo madhehebu mbalimbali unayajua yameingiza parité makanisa.
Ndio.
Yanatia mwanamke sawa sawa na nani na mwanaume. Parité. Est-ce que ni Bible?
Hapana.
Angalia Mwanzo 3:16.
Naam. Kitabu ni cha Mwanzo 3:16.
Ndio.
Nayo naisoma.
Ndio.
Inasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitazidisha sana uchungu wa kuzaa kwako.
Ndio. Hakika
Kwa uchungu utazaa watoto.
Kwa uchungu
Kutaka kwako kutakuwa kwa mume wako, naye atakutawala.
Kutaka kwako naye naye Eske banamuke ba leo ndio vile muko?
Hapana.
Amena.
Amen.
Eske amena. Muko vile?
Amen.
Hapana.
Hapa huko mbele tutaponekana. Mungu wa Amerika, mwanamke atawale Amerika. Mungu mtaviona hapa.
Huruma.
Sheria za wanawake kupanda juu zinaongezeka. Unaona mwanamke, shetani hapendi mwende mbinguni. Ndio maana anawatosha nafasi yenu. Mwanamke ni mtu wa kutii, wa kunyenyekea. Amena.
Amen.
Ndio Biblia.
Ndio.
Leo na wewe wako mafuaya, hawataka kutii. Basi kwa nani? Mwanaume manyumba. Sababu hapa.
Ndio.
Sababu hapa.
Ndio.
Leo kitambaa kukichwa cha kwanza. Kitambaa kwa Kristo.
Kabisa.
Amena.
Amen.
Utiifu wanawake siku za mwisho umeondoka. Haleluya.
Amen.
Parité ya makanisa inakuja fanya nini? Eske kanisa ya kwanza Pentecoste parité ilikuwa gani?
Hakuna.
Pastor, wewe na makoti yako na matoloji mingi mingi utaenda kumoto.
Kabisa.
Ambia watu vérité.
Amen.
Mwambie mu église ya Mungu hamna parité.
Amen.
Hapa kwa mwanamke ti mume wako. Amena.
Amen.
Ndio neno.
Amen.
Ndio kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka sasa ni nini? Hata ndani ya makanisa parité imeingia hata kwenye bari.
Yo.
Mwanamke pastor.
Shida.
Andiko gani?
Question.
Andiko gani uta pastor mwanamke kwa Seroda kuya hapa.
Hakuna.
Leo tabarikia kwa pastor. Andiko gani? Andiko gani? Timotheo wa kwanza 2:11.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:11.
Hapa subiri dini, mnahubiri Biblia. Niko na prêcher Bible. Kama nasikia hapana andiko nje ya Biblia, utakuja hapa kuniona. Amena.
Amen.
Twende pale vile.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:11.
Twende pale.
Naam. Nayo inasema mwanamke
Hapa sasa ndipo sasa ndio mafundisho. Ilikuwa ngali chai, haraka mbio. Twende.
Inashuka inasema mwanamke na ajifundishe katika kimya.
Mwanamke Biblia ndio nasema wala pastor ndio anasema.
Biblia baba.
Biblia.
Ndio.
Mwanamke kwa nini?
Ajifundishe katika kimya, akitii kwa kila namna.
Sio chini. Akitii kwa kila namna.
Simupe mwanamke ruhusa ya kufundisha
Simupe ruhusa mwanamke kufundisha,
wala kumtawala mwanamume.
Nampatie ruhusa.
Hapana.
Nampatia ruhusa.
Simupe.
Leo mnakata leo pastor mwanamke. Anatia kule mbele mibari, mwanamke aanze kufundisha. Kuandiko gani? Tokea mwanzo, tokea Mwedeni, aliyekuwa mwalimu wa Eva alikuwa nani?
Damu. Kweli ile baba, kweli.
Amen. Amen. Haleluya. Mungu amejaka sauti ya bien. Haleluya. Amen, amen. Tokea Mwedeni. Tokea Mwedeni aliyekuwa mwalimu Wa mwenzake alikuwa mwanaume.
Ndiyo.
Ndio.
Kweli.
Wapi Eva alikala mbele akaanza kufundisha Adamu? Mungu alitia kwanza mwanamke, pardon, mbele nani? Mwanaume mwedeni, akamfundisha Edeni, akamwambia yani vitu vyote. Kisha Adamu kupanga majina ya vitu vyote, ndo Mungu akampata nani? Mwanamke.
Ndiyo.
Mwenye alifundisha mwanamke, hii ndo mbuzi, hii ndo nguruwe, hii ndo bata, hii ndo kuku, hii ndo dende, ni nani? Mwanaume, yani Adam. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amena.
Haleluya. Haleluya. Yaani tokea mwanzo, tokea mwanzo mwanamke hakuwa na mamlaka hata mwekalu ya Mungu. Hakuna siku alitaka kuwali mwanamke. Yesu mwenyewe akakuja. Yesu mwenyewe alipokuja hapa ulimwenguni akachagua mitume ngapi? 12. Sasa wapi alitiaka emo mwanamke? Je, mubale mitume 12 mwanamke alikuwaka ndani?
Hakuna.
Haleluya, haleluya.
Hey. Hey.
Ukitaka useme ta amen, ndio mimi nilikuwa nakwambia nayo hapa.
Kweli.
Subiri dini na wawili Biblia ni Biblia ndio nasema amen, amen.
Amen. Amen.
Wale baduza apotre wa Yesu Kristo. Sasa wapi walitaka mtume mwanamke?
Hakuna.
Ni Matayo, ni Andrea, Bartolomayo, nani sasa?
Hakuna.
Nani?
Hakuna.
Baamini ya madini jana wanangojea. Benye kuamini madini wako na wagujana. Amini parole. Mungu ndo neno.
Amen.
Angalia Wakorintho wa kwanza. Wasomaji.
Wakorintho wa kwanza
Ndio, 14:33.
14:33, naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ubarikiwe.
Naam, inasema hivi 14:33 Wakorintho wa kwanza, haya inasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa salama,
Hey. Twende pale. Inasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu ni wa salama,
vile vile kama ilivyo katika makanisa yote
kama ilivyo katika makanisa yote yote.
ya watakatifu, ya watakatifu.
Hapana mapagani wanani? Makanisa ya watakatifu, hapana mapagani. Shuka chini.
Wanawake wanawake wanyamaze katika makanisa.
Wanawake, wanawake wanyamanze katika makanisa. Mwewe mnakamata mwanamke kule mbele ya pastor, mko mbaraka mlaana.
Laana.
Amen, amen.
Amen.
Mkitaka mkatale. Amen, amen.
Amen.
Hamna besoin cha kumi yenu hapa, sadaka yenu hapa. Wewe tu usikie neno la Mungu. Hii neno nasikia ndio hukumu. Hapana kwa fana wa dini. Kama uko fana wa dini, mambo ni ya kwako. Mwanamke akitaka kufundisha, sio Biblia. Mwanamke yuko nafasi yake ya kufundisha. Amen, amen. Angalia kwanza Tito 2:3.
Tito 2:3 naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Twende pale. Ubarikiwe.
Inasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike
Twende. Vivyo hivyo na wazee wa kike
wawe na mwenendo mtakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema,
wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, shuka, bali wanafundisha yaliyo mema, ili
ili wawafundishe wanawake vijana
wawafundisha wanawake vijana kwa wenye akili, kupenda waume zao na kupenda watoto zao.
kuwa wenye akili, kupenda waume wao na kupenda watoto wao.
Amena.
Amen.
Kazi ya wale wanawake wenye kuwa na busara ndani mwao ya kimungu, wana kazi ya kufundisha wale wa jeune marié, wale wanamke yani vijana, wale ambao wangali wanaolewa, mabinti na wale ambao wangali nini wanaolewa, wawafundishe habari ya unyumba. Sema amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jua wengi wa dada wanadhani kama mapenzi ni ile ya mseri. Sasa wanaangalia mseri mwenzake walimpiga makofi, akisha akamwacha naye anakaa mbele nani ya bwana yake, ambia kwa nini kanyaro papata kupiga makofi na inaisha pale pale. Usikompare mapenzi ya mseri ndio uti wapi mwako mnyumba, ndoa za mingi leo zabomoka. Sasa wale wanawake wenye kuwa na busara lazima wafundishe wale vijana, wawaoneshe namna kuishi ndoa zao. Amen, amen. Hapana pale mbele kumibali, mwanamke akae pale mbele aanze kufundisha andiko gani? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shuka pale kwa Korinto pale pale ku 14:33 ya haraka pale haraka pale.
Kitabu cha Korinto 14:33 inasema,
Ndio. Ndio.
kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu ni Mungu wa amani.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote
Kama ilivyo katika makanisa yote watakatifu, wanawake wanyamaze katika makanisa, maana
ya watakatifu, wanawake na wanyamaze katika makanisa, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama inavyonena Torati vile vile.
bali
Nao kama wakitaka kufundisha neno, na waulize waume zao wenyewe ndani ya nyumba zao, maana ni aibu, ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa.
leo shuka pale, maana ni aibu, ni aibu.
Au
Au neno la Mungu lifika kwenu mwepeke, twende pale haraka.
inashuka nasema, au neno la Mungu lilitoka kwenu au liliwafikia ninyi peke yenu tu?
Ndio, shuka pale.
Kama mtu akijiona kuwa yeye ni nabii au ni mtu wa rohoni,
Kama mtu ajua yeye ni nabii au yeye ni mtu wa rohoni, naye atambue haya yanayoandikia ninyi ya kwamba maneno haya ni agizo ya Paulo.
na ayatambue haya ninayoandikia ninyi, ya kwamba maneno haya ni agizo la Bwana, ya Bwana, la Bwana, la Bwana.
Ya nani? Agizo gani? Agizo gani hiyo?
Ni agizo mwanamke asifundishe.
Mwanamke atulie afundishiwe. Haiko ya Paulo. Leo watu wa teolojia sema kama oh, mwenye afanya vile nani ni Paulo. Hapana, ni ya Bwana nani? Yesu Kristo. Shuka chini.
Inashuka nasema, na kama mtu akiwa mjinga, na awe mjinga tu.
Ndio. Na kama mtu akiwa mjinga, na mjinga tu. Jubajinga abakosekana kieko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bajinga tu wanani ni bajinga. Mjinga hata umwambie namna gani hawezi kusikia.
Hawezi.
Haleluya.
Amen.
Kikweli kimaandiko, kibibilia, mwanamke wa kukuja chini afundishiwe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Leo si hapa utakawia. Kwa kimbilia kumaliza. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nakimbilia kumaliza. Sasa ndio maana hapa sasa tunataka kupiga sasa nini? Moya moya hapo sikie. Amen.
Amen.
Kisi vile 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 tutamaliza. Tega sababu nzuri masikio, hapana kutoka na moshi. Amen, amen.
Amen.
Kwa Yesu hakukuwa mtu wa dini ya wewe yote. Leo kuja kuna watu leo, si tu mashamba de prière leo zinazoyala makanisa makartier. Utasikia watu wako maombi, ita baba, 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 ita baba. Life good piper is amen. Layman good. Pai, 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 pai. Is amen. Ooh. Man good. Man good. Pai, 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 pai. Pai, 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 pai. Oh, Bwana Mungu anasema many good and many good. Many good ni Kiingereza. Maana Mungu ya mingi.
Ndio ya mingi
Plusieurs dieux, plusieurs dieux.
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Roho za mingi ni roho za mashetani.
Nani?
Kweli Mungu anasemaka, lakini maroho zenu leo mko nazo za mashamba de priere. Oh, mama mkwe ndio mlozi. Ulikuwa kila siku tu mlozi ni mama mkwe.
Ndio
Tena nani? Tena nani? Mama nani? Mama ya Bwana. Mwe mwanamke mweye, attention. Mutana jehanamu.
kabisa.
Ba mama ya mwanamke ni matakatifu. Ba mama ya mwanamke wanani? Batakatifu. Balozi, bakwela mingi, bare mubaya wanani? Ba mama gani ya Bwana. Asa mama yangu angelikuwa mubaya mingi kwa baraka.
Sinjo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kulikuwa kila siku tu ba mama yake na magarso na babwana ndo ba mubaya. Question posée kwa mwanamke, mtujibie jia nini tu mwe mwanamke. Maana tu mama tu ya bwana ndo mubaya. Unaingia mama yako unaona sema hivi na hivi. Ukitoka mama yako hivi na hivi. Ukitoka mama yako hivi na hivi. Mpaka bwana anachanganyikiwa. Aseme leo chagule kati ya mama yako na mie. Huko mlozi ya mwanamke. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sema Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Niko point ambayo ndugu mpendwa nasema hivi kwamba kwa nini bana mama yake na babwana ndo kila siku ndo balozi? Ewo tuka siku ndo nini baro mubaya. Mwe bana mama yenu mwe barogake.
Sinjo.
Amena.
Amen.
Mama yenu mwe bakalaki baro mubaya. Mungu awasamehe. Si tuli ma chambre de prière. Saa anafika eko banamtabiria amen kude pai pai. Amen say man good. Ramantike se men kat ipase di. Afisen. Mama yako mko mtu mbaya. Anatoka kule vile anaingia mlupango, mama anamwambia muya jambo. Jambo. Muya nini? Unagonjwa? Amen.
Amen.
Dakika 10 10 tumalize. Amen.
Amen.
Watu wa muda tuheshimu. Dimi tumalize.
Twende baba.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwanza mjukua hata na shukrani. Hapa mapare yafanya nini yatukosea? Sauti.
Ndio.
Ungesema kwanza merci. Dimi tena ndio tunalalamika. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hata ndiye kesho kulalamika.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hii machambre de prière leo. Unafanya nini? Mfanya nini? Mafuta mbichwa.
Kabisa.
Ndio maana attention na machambre de prière. Sikwambii kama siombi. Mema.